Huu maana yake umeleta ahueni kwenye klabu ya Simba kwa maana ya mashabiki wao kuweza angalau kupata moyo kiasi fulani baada ya matukio yaliyopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado mechi moja kwa maana watangaze ubingwa, mechi hiyo aidha Simba ishinde au iende sare ya goli. Kwa hiyo ni kwamba ni mchezo mzuri, mchezo wa ushindani, lakini KMC leo wamezidiwa kwa maana ya Simba leo ilikuwa imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba inaondoa makando kando yake yale ambayo yalitokea katika mechi iliyopita na kuweza kushinda katika mchezo wa leo. Tunamuona Juma Kaseja akipambana pale golini, lakini mwenyewe amewasifia Simba kwamba ni timu nzuri, timu yenye wachezaji wenye experience, na akalinganisha na wao akaona kabisa kwamba wao bado. Kwa hiyo Simba inatimiza pointi 6 kutoka kwa KMC baada ya kuwafunga mechi ya kwanza raundi ya kwanza na kuja kuwafunga tena raundi ya pili mechi ya leo. Kwa hiyo wanakuwa wamechukua pointi 6 ndani ya timu ya KMC. KMC kama ulivyoongea hapo awali ni kwamba sio rahisi sasa hivi tena kuweza kushiriki michuano ya kimataifa. Mechi ya leo kama wangeshinda na mechi mbili zilizobakia wangeshinda, maanake wangeweza kupata nafasi hiyo, lakini nafasi hiyo imeshaota mbawa. Niangalie sasa biashara na wengine ambao wana nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa maana kushika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Ali niambie bwana.
Eh?
Tathmini yako bwana mzee, dakika hizi za mwisho 45.
Yes, nafikiri Juma Kaseja nahodha wa KMC amefanya analysis nzuri sana ambayo kimsingi ni kama ameimaliza maneno, kwa sababu KMC ya kipindi cha kwanza na KMC ya kipindi cha pili ni timu mbili tofauti in terms of kuwa dominate Simba kwenye strength zao. Tunafahamu mahala pekee ambapo unaweza kupata advantage mbele ya Simba ni kucheza mpira kwenye tempo kubwa, kuongeza pressure na pressing kwenye final third yao. Paul Peter alikuja kufanya hiyo kazi kipindi cha pili. Alijitahidi sana kuwa pressure Onyango na Wawa wakawa hapo comfortable. Kevin Kijili akawa anakuja zaidi. Hiyo angalau ikawafanya sasa KMC wasogee kwenye eneo la juu. Wakafanikiwa kuwa disturb Simba katikati ya kiwanja. Wakatengeneza tahadhari kwenye eneo la mwisho. Kitu pekee ambacho KMC walikihitaji na hawakuwa nacho siku ya leo ni ubora wa wachezaji wakubwa katika kuamua mechi kubwa. They create chance lakini hazikuwa na madhara makubwa mwishoni. Ndio maana unaona wana shots on target moja tu kwa dakika 90. Lakini ukija ukiangalia mechi, they create a lot of chance. Walikuwa nafasi nyingi, lakini walikuwa na attempt kupiga mita 30 ambao pengine hata huwa wa train, mtu anajaribu kupiga tu kwa sababu nafasi ipo, lakini wanaingia pia kwenye eneo la mwisho, delivery au pasi ile ya mwisho ambao wanaipiga Kevin Kijili kuja kwenye box inaishia labda kwa Wawa na Onyango. Kwa hiyo walitengeneza nafasi lakini walilack hiyo quality ya wachezaji wakubwa, mentality za wachezaji wakubwa katika kuamua mechi kubwa. Ndio mahala pekee ambako Simba waliwadhibu. Simba first half walikamata mechi, wakatengeneza nafasi zao katika shots tatu wakafunga mbili. Hiyo ndiyo tofauti sasa ya ubora, kwamba wakati wao KMC wana create a lot of chance, hawawezi kuzigeuza kuwa magoli. Simba wali create chance tatu wakageuza mbili kwa mabao.
Haya, msikilizaji, sisi hatuna la ziada kwa muda wote umekuwa nasi kuanzia majira saa 10 za jioni